Au unachukua mimi boya? Unachukua mimi mpumbavu? Au unadhani sijui kinachoendelea humu ndani? Unapoleta leta vitu vyako mimi nakaa kimya, unachukua mifala. Wewe unachukua mifala? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Tena unielewe kwa makini. Sasa nataka nijue wewe ile iPhone umetoa wapi?
Nilidhani boda boda kwa maisha tanitoa, lakini inavuruga mipango. Nilidhani boda boda kwa maisha tanifaa, lakini inaharibu malengo, inanitenganisha na familia yangu. Boda boda yangu na inanishushia heshima yangu, inaharibu malengo.
Mimi nataka nijue wewe ile simu umetoa wapi? Simu ya gharama kama ile umetoa wapi?
Mbona vitu vingine uulizi, unauliza kuhusu simu?
Wewe unasemaje? Unasemaje? Wewe unamdhani nini?
We ni nani na umefuata nini katika himaya yangu?
Samahani dada, mimi jina langu naitwa Sela wa Kimakonde na hapa nimekuja kulala tu.
We hujui kila unapolala kuna wenyewe? Na umekuja kulala hapo kwa ridhaa ya nani?
Samahani dada, hapo ni siku ile nimefanya makosa vile. Mimi sikujua hapa kama kuna mwenyewe.
We hujui kama mimi ndo palianda wa kitaa hichi? Na kabla hujaanza kulala uje uniombe mimi. Wewe umelala hapo umemwomba nani?
Mimi sikujua kama eneo hili kuna palianda kumbe. Dada Palianda, naomba msamaha tu.
Kumbe na maana yani uko nje wanakutengeneza sana uko nje, si ndio? Wanakutafuna sana nje. Alafu mwanamke anachukua mifala eh? Sasa naomba nisikie kwa makini. Tena uwe makini na mimi nachongea hapa sasa hivi. Sawa? Kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anaweza kaniingia kwenye maisha yangu mimi. Nilikuwa nawaza wapi pa kutolea pesa kulipa ile bodaboda. Sasa hii simu ndio imeenda kuclear kila kitu. Inaenda kulipa madeni yote na wale wako nisikie chochote na mdomo wako ufungue. Shenzi mmoja. Nitakutoa shingo wewe. Tena naomba nikae kimya. Sitaki uchuro ndani ya nyumba yangu. Mimi nawaza hapa maisha yangu, sitaki kelele zako mpumbavu mmoja.
Potea kabla sijakuanzishia balaa.
Palianda, sisi nyumbani kwetu kule Mtwara, wanawake ndo wanaongoza kwa moyo wa huruma na imani kuliko viumbe wote duniani. Nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja Palianda hapa. Samahani lakini.
Wewe kumbe ni chinga.
Ndiyo mimi chinga.
Chinga umumi.
Naongu ni mume kwali wako, umenikumbusha nyumbani.
Mimi mwenyewe kule kule Mtwara ndo maskini kwetu. Kwa hiyo ulikuwa unataka msaada wa nini?
Mimi ungenisaidia chakula hivi ndio ingekuwa bora zaidi, maana tangia nimefika mjini huku sikubahatika kula. Akia Mungu ndo nasema ukweli huo.
Haya, nifuate twende ukale.
Vipi?
Kwako eh?
Kwangu brother.
Nipeleke hapo kituo cha polisi.
Pale pale kituoni.
Hapa. Sana mingi nyingi. Wewe kelele bwana, afande namjua. Hebu ingia huko.
Afande, sikiza basi kidogo.
Nitakupiga vibao, ingia huko.
Afande. Basi.
Hebu.
Mimi mbona sina makosa yote, mimi sijui.
Makosa gani? Wewe unajua umefanya makosa gani?
Sasa mbona niko humu afande, mimi sijui cha kufanya afande.
Utajua baadaye. Mnajifanya nyinyi majambazi nyinyi. Mnashindwa kutafuta kazi za kufanya, mnajifanya mnajua kuiba, mnajua kuibebia watu.
Afande, mimi dereva tu. Mimi niibe nini afande?
Ile pikipiki ya nani? Ya nani ile pikipiki?
Ile bodaboda ya mwanangu kanigia dewaka ni
Mwanao gani? Wewe una mtoto hapo ulipo? Yaani mwanao hapo kupe nani pikipiki?
mshikaji. Afande, mshikaji wangu nikanigia mimi kanizamini kwa leo nirushe.
Wewe kaa kwanza huko. Tutajua kama ya mshikaji wako, ya kwako, ya nani, tutajua. Ile pikipiki wewe ndo mhusika. Na wewe ndo unahusika na ujambazi uliotokea. Yaani tukio lote unalifahamu. Ya sasa hapa subiri, unataka kujifanya kama vile unataka kujua kuongea sana.
Afande.
Sasa kaa humo ndani ujifunze kuongea na ukunguni hapo. Afu utapata akili.
Mbona unajigesidi kujifunga funga mipira hiyo kama vile kokongeni hauna pancha eh? Chume. Samahani, naomba nikuulize swala hapa. Kwani wewe ulikijisikia labda unaumwa? Hebu unajisikia malaria mpaka unajichoma choma madude hayo?
Oya, mi siumwi hapa. Mi natafuta mastimu hapa dogo. Niko Bongo najisikia kama niko Ulaya hapa mwanangu.
Kweli bongo imebadilika. Ndio mabadiliko hayo ambayo tunaona. Sisi kwetu Mtwara mtu huwezi kujitoboa toboa madude hayo mpaka uende hospitali uonekane labuda mgonjwa hivi unaumwa, ndo nachoma madude hayo. Tena huwezi kujichoma wewe mwenyewe, lazima kuchome daktari. Lakini huku mtu unajifanya wewe profesina, kumbe mtu hujui wala nini, unajichoma choma madude. Tena nikwambie kitu, huko Mtwara kwenyewe huko, hata ulikenda hospitali ukimwona mtoto anamwona daktari anachoma mdude kama huo kwenye karatasi, mtoto anamsakulia pale, analia kweli mtoto yani. Umeona? Hata mimi nakumbuka nikawa mdogo, nikaumwa mapunya huko. Sawa, na nikaumwa vijibu vya uchungu chungu soni huko. Na mjomba akajisahau kunipeleka hospitali. We! Mbona daktari nilimkomesa. Nikatustulia hospitali. Nikaanza kulia ng'aa. Ilo enzi za utoto eh.
Afande nielewe, sijafanya tukio lolote mimi nakwambia, sijui chochote kinachoendelea.
Afu kwa nini unanidanganya? Kwa nini unanidanganya? Kwa nini unanidanganya?
Hapana afande, mimi nakuelekeza tu.
Hebu kaa huko. Kaa huko.
Basi afande, basi.
Kaa kule nimekwambia.
Basi nisaidie hata simu afande.
Yaani nikupe simu yangu ili wapige majambazi wenzio kuambia kwamba upo ndani, sio?
Hamna, nataka nielewe hata wajue nyumbani kama nipo huko afande. Humu sio kuzuri.
Kaa kwanza watajua, kaa kwanza huko. Sema nao kunguni afu baadaye.
Afande,
Unasemaje nawe?
chooni kule hamna maji kule.
Afande maji chooni. Kwa hiyo mimi nikakuwekee maji chooni.
Si binadamu afande, afya muhimu.
Wakati unafanya mambo yako ya kipuuzi kule kwa juu kama kuna uchafu huko ndani au nini? Binti wa watu maskini hujambaka wapi?
Yule mimi sijambaka yule.
Sasa kafanya nini sasa? Acha upuuzi, kaa huko kwanza.
Yule sijampa hela yule, ndio maana zingua.
Hujampa hela. Si ndio ujinga wako? Kaa kunya mavi yako ubaki nayo hivyo hivyo.
Afande.
Utaenda kusafishwa kutoka huko.
Afande. Afande. Sadaka bwana afande, hata simu afande.
Wa nini? Msaada wangu wa nini?
Afande mimi.
Mimi sitaki kusikiza maelezo yoyote kutoka kwako wewe.
Afande.
Kaa selo humo mpaka upelelezi utakapokamilika. Kama una haki utapata haki. Kama hauna haki utaenda kunyea debe.
Afande mwenyewe ndio umeniona na umenisikia.
Embu kelele. Wewe na bahati. Yaani nikukamata mimi. Ila ungekutana na wale watoto wenzako enda azimu wale. Wangekufumua miguu yako kupiga mpaka ukome.
Afande bwana maneno.
Afande nini nimekwambia au nimuite mmoja hapa.
Ah basi afande basi.
Afande Juma.
Basi afande basi basi afande basi.
Baba huyo hakuelewi.
Afande bwana msoda. Mko kama sio binadamu bwana. Sisi wote binadamu bwana.
Huyo mtu sio huyo.
Mwanangu nimeamini mwanangu wako jela wote hawana hatia.
Oh.
Mimi kanikuta kijiweni huyu mshikaji, sijui ndo afande, sijui ndo nani, kanikuta kijiweni mwanangu, nimekaa na tega. Nimefika waka ndo kwanza leo. Kanizoa moja kwa moja bwana, wewe nipeleke kituoni, mimi nikajua abiria. Afa
Huyo huyo.
Huyo mzee una kitambi chake kitaka nitajia hela kubwa mwanangu 5,000 mimi ndio nikajua nyama hii mwanangu.
Sasa humu utakaa huyu mtu sio.
Ona kingapi?
Na wiki hapa na mwezi unaenda kukata hapa. Sielewi.
Mwanangu mwezi kwa humu. Sasa naishije mwanangu, hao washikaji zako hauna ndugu wewe.
Wewe dogo, acha ushamba wewe. Njoo jaribu hapa uone utamu wake.
Hapo mimi siumwi mpaka nikachoma madude hayo. Labda ningeenda hospitali na daktari ananiambia wewe Makonda unaumwa. Ndio ujifanye komandoho.
Oya dogo, mbona unaniyeyusha mbona mwanangu wewe? Ona, mimi niko Ulaya hapa. Naongea na Liana hapa sasa hivi.
No. Mara hii uko Ulaya. Msalimie Pididi hapo, mwambie msoroge Makonde hapo kusota na kutia hayo.
Rudini. Ushamaliza.
Wewe.
Nilidhani boda boda kwa maisha tanitoa, lakini inavuruga mipango. Nilidhani boda boda kwa maisha tanitoa, lakini inaharibu malengo. Inabadilisha maisha yangu. Boda boda yangu inanaribia maisha yangu. Boda boda yangu. Nilidhani boda boda kwa maisha tanitoa, lakini inavuruga mipango. Nilidhani boda boda kwa